Kwetu sisi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa kama rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunamchukulia kwetu sisi ni mkombozi. Ni mkombozi kwa sababu tukiangalia kero hii ya barabara, wenzangu wamekwisha kuielezea kwamba ilikuwa ni kero ya jadi, kwa maana ya kwamba ni muda mrefu sana tulikuwa tunalia na barabara. Barabara yetu hii ilikuwa ni barabara ya vumbi, haipitiki, mashimo. Baadhi ya wakati hata watu tulikuwa tunachukulia kama sisi sio binadamu wa kutosha katika mazingira hayo. Wanawake wake zetu walikuwa wakibeba mimba, mimba zinaharibika barabarani. Lakini hata tukienda safari, mfumuko wa bei wa vitu ulikuwa unaongezeka kutokana na ubovu wa barabara, kitu ambacho kilikuwa kimetutia madhila makubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tunamchukulia kama ni mkombozi kwa jamii ya Micheweni, hususan jamii ya Kiuyu Mbuyuni, kwa sababu leo hii ametujengea barabara katika mfumo wa lami, tena barabara ambayo ina hadhi ya kimataifa. Ni barabara ambayo inapitika, barabara ya kisasa kiasi kwamba ametujengea hadhi watu wa Kiuyu Mbuyuni tunajilinganisha na watu wa Chake Chake, watu wa Unguja mjini leo hii. Kwa hiyo kero zile ambazo zilikuwa zinatusumbua kupitia barabara, kero zetu zimeisha kabisa. Kama ni wanawake, ndani ya dakika 0 wanafika kwenye miundombinu ya hospitali. Kama ni mjamzito, tunaendelea kuitwa baba, kitu ambacho tulikuwa kwamba kwetu sisi ilikuwa ni ndoto kipindi hicho. Mke anabeba ujauzito lakini inaharibika njiani, matumaini yanamalizika. Unafanya biashara, ukija wenzetu wananunua kilo moja shilingi 2000, sisi tunalazimika kuinunua 2700 kutokana na gharama za usafiri ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutumalizia kero hii ya jadi na kutuhakikishia kwamba na sisi tunakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata huduma hii ambayo kwa sasa huduma hii tunasema ni ya kimataifa. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Katika sekta ya elimu hali iko vizuri sana kabisa. Tunamshukuru sana Dr. Hussein. Sisi walimu pamoja na jamii tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni makazi ambao kwamba wanafunzi wangejifunza katika madarasa ya aina gani. Lakini tulikuwa huko tunakorudi darasa moja linachukua watu 70, watu 100. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ukitembea kila eneo katika sekta ya elimu, amejenga gorofa za kutosha, tena za maana kweli kweli. Gorofa ambazo ni hadhi kama vile za Ulaya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hata mrundikano wa wanafunzi madarasani umepungua. Darasa moja unaweza ukakuta watoto 35. Lakini sekta ya elimu tulikuwa tuna shida ya walimu. Walimu walikuwa ni wachache sana. Lakini tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sisi tulikuwa tunapiga vipindi 80, 90 kwa wiki, lakini leo hii mwalimu anafundisha vipindi 24, 26, 30. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kwa idadi yetu ajira kwa walimu zimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini pia miundombinu ile pale shuleni, ukienda kuzungumzia maabara tulikuwa tunazisikia tu. Sisi tulikuwa tunafanya mitihani ya theory tu, lakini leo hii kila skuli utakuta maabara tena za kisasa. Maabara zote za fizikia, kemia, biolojia zinapatikana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia ameona kwamba changamoto ya walimu pengine kuweza kufika makazini ni pamoja na bus fare. Tunamshukuru Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ametuwezesha, na leo hii wala hakuna changamoto ya kwenda kazini. Changamoto ni wewe mwenyewe kuamka, barabara ipo ya kisasa, unapanda gari, unajisikia kabisa unafanya kazi katika mazingira mazuri.